Angeanza ligi saizi ana goli 20.
Nassoro Yanga
Alani Okello kama angeanza ligi ya Tanzania kama alivyoanza Chama na Faisal Toto Salum, basi saizi ana goli 30.
Wanakwambia mnakaa kileleni kama status.
Status ni Simba, kwa sababu ukisema Yanga anakaa kileleni kama status utakuwa unawachekesha watu, kwa sababu ligi hii tokea ianze Yanga ndio kakaa juu. Sawa, Yanga ndio anasikia baridi. Simba kakaa hata status ina afadhali. Nakwambia Yanga ndio kakaa muda mrefu kuliko JKT. Kwa sababu JKT alikaa muda mrefu kipindi Yanga anacheza mechi za kimataifa. Yanga baada ya kumaliza mechi za kimataifa kakaa juu kileleni. Simba amekaa kileleni hata muda wa status mrefu 24 Simba hajafika. Mechi ya Simba imeisha saa 2. Sawa. Yanga kileleni ikarudi saa 12. Masaa 24 amefika.
Kabla hata jua kuzama.
Masaa 24 yani ile status. Simba yani kaizidi hadi status.
Kuna mtu alikuwa anasema mashabiki wa Yanga waache kumfananisha Okello na mchezaji yoyote wa Simba.
Ya kama shabiki
Yani hiyo ni mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi. Kumfananisha Okello na kiumbe kama Chama. Ni hujanielewa?
huko ndo kuzuri.
Yani huyu wanavyomuona Okello, Okello ni sawa na wachezaji wengi wana Mungu waliochangamka. Ni wa kawaida mno.
Sawa, sahihi.
Ila Chama ni quality.
Ujue tunazungumzia mpira, tunazungumzia ushabiki.
Ni quality kubwa. Sio shabiki huyu.
Kwa sababu kija mimi nina akili nyingi kuliko hata wachambuzi wa Tanzania.
Mpira
Mimi kama Nassoro Yanga hawajui kuchambua mpira, wanachambua mashabiki. Huyu leo anakuambiaje? Alani Okello usimfananishe na nani? Na Chama. Kwa yeye mimi simkatalii. Je, namuuliza mchungaji, tunaongelea namba za mpira au ushabiki?
Tunaangalia magoli ambayo yameonyeshwa mpaka CNN.
Unasikia kazi? Hawa ndo mashabiki wa Simba na kuambiaga akili zao zimeganda. Anakuambia goli la Chama limeonyeshwa na CNN. CNN wanaonyesha michezo?
Na mimi nikueleze kitu kimoja.
Subiri basi.
Ngoja nikueleze kitu kimoja.
CNN wanaonyesha mabomu Ukraine, sio wapi. Sasa shabiki wa Simba anakuambia goli la Chama limeonyeshwa na CNN.
Na nikueleze CNN hawaposti kitu ambacho sio quality.
Hawa watu usiniletee mimi ndugu yangu.
Sio umeelewa?
CNN anaposti mabomu.
Na ndio maana unakuta ile goli huyu Fernando alivyokuja Rio, yeye aendelee lazimisha nataka nione ile goli kwa sababu kaliona duniani.
Wanakuambia wanaume wanadanganya, wanawake wanadanganya, lakini namba hazidanganyi.
Yeah.
Allan Okello anaonekana kuwa ana namba bora sana mbele ya Clatous Chota Chama, lakini kwa watu wengine wanakitazama performance wanamuona Chama kama bora kwa Allan Okello. Wewe unabaki kwenye namba au unaangalia performance?
Mpira duniani.
Swali gumu sana hilo.
Mpira duniani. Mpira duniani. Watu hawaangalii utashi wa mtu. Watu hawaangalii eti huyu ana rangi nyeusi, huyu ana rangi nyeupe. Mpira duniani unasomwa ni namba. Ukizungumzia namba za Alani Okello, sawa, ukizungumzia namba za Chama, Chama kaachwa mbingu na ardhi na Alani Okello. Mimi nazungumzia namba. Alani Okello, Chama ligi kaanza. Sawa, kaanza Singida, katoka kaja Simba. Mpaka sasa hivi Chama ana assist 4 tu. Ana goli 8. Ambaye ligi kaanza. Tunamzungumzia Alani Okello Star Boy. Anajua mpira hadi kuvaa anajua. Bado sijamaliza, mwacha atakuja kunijibu haya maneno kama naongea uongo. Na kama yatakuwa uongo, wewe utashika nguo zangu, mimi natembea uchi jiji zima la Dar es Salaam. Alani Okello kaja dirisha dogo, ana goli 9, ana assist 7. Ameshiriki katika goli 16 za Yanga Afrika ambazo zimeshinda. Sasa muulize mchungaji, anamsifia Chama kwa lipi?
Mchungaji, namba za Nassoro zinapo.
Dunia inaangalia performance, ndio maana dunia wanatoa mchezaji bora. Sio, umeelewa? Sikiliza, wanaangalia mchezaji.
Huyo mchezaji bora, huyo mchezaji bora watu wanaangalia nini?
Ngoja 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 ngoja.
Mpaka anapewa mchezaji bora.
Wanaangalia mchezaji bora. Goli ambayo amefunga Chama ni sawa sawa na magoli yote Yanga ambayo atafunga msimu huu. Goli hili moja ambalo limekuwa ni gumzo, si Tanzania, nitakuwa mwongo, imekuwa ni swala la kidunia. Sio, umeelewa mpaka hivyo? Goli lililofungwa ni goli ambalo halijawahi kufungwa kwa karne na karne.
Tumalize utata kwako wewe. Allan Okello na Chama, unaondoka na yupo?
Mimi naangalia mtu ambaye naongea, naondoka na Chama.
Unaondoka na yupo, wewe ndio kocha.
Kwa sababu gani? Chama anakuofa vitu vingi.
Haya, unatoa tuzo. Allan Okello, kwa nini umpe Chama wakati
Nampa Chama. Washabiki wamefurahi. Wamefurahi kwa sababu gani? Goli alilofunga goli la maajabu.
sio namba alizonazo?
She wangu, hawa ndo mashabiki wa Simba.
Na kwa kumalizia ambacho Nassoro hajui.
Hawa ndio
Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Anaitwa Maradona. Maradona alifunga goli la mkono limesimuliwa karne na karne. Si umeelewa? Goli ambalo amefunga Chama litaendelea kusimuliwa karne na karne. Okello ni sawasawa na wachezaji wa aina ya Namungo ambao wamechangamka ndani ya Yanga Afrika. Lakini Chama ni quality ya kidunia kwa sasa hivi. Katika wachezaji ambao inawezekana likawa goli bora la dunia la Chama limo, kwa sababu na sisi tuko duniani. Msifikiri kwamba tuko duniani. Sisi ni wanachama wa CAF na FIFA.
Amaliza bado.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile
Wewe mwache, akishamaliza utamuita.
kwa vyovyote vile inawezekana goli letu likawa bora Afrika na duniani. Sasa tutafanisha na Okello.
Haya, anakuambia goli bora duniani. Muulize ligi ya Tanzania inatoa goli bora? Yule kwa sababu kacheza ligi. Kama atakujibu hili nampe 10,000. Ligi ya Tanzania inatoa goli bora? Hilo wanaoshangilia wao.
Sisi tunachoshangilia, inachoshangilia sio Tanzania. Dunia ndio inashangilia. Bado hujanielewa? Sisi tumelazimishwa na dunia. Kwa sababu gani? CNN hawatoi msikia CNN siku zote, CNN siku zote hawarushi kitu ambacho sio quality.
Mimi naongea moja, yeye anaongea 20. Naomba nikalili hapa.
Walirusha goli la Chama kwa sababu ni quality la kidunia. Hivi hivi warushi. Ndio maana mwaka huu Messi harusha goli lao, hajapeleka goli lao. Ronaldo hajarusha goli lao. Limerushwa. Why? Wanauliza why liwe la Chama na Ronaldo lisirushwe?
Kama hawa ndo mashabiki wa Simba. Ukisikia mashabiki wa Simba ndo hawa. Ndio maana mimi nakwambia shabiki wa Simba, yani akili zao zimeganda.
Tumalize utata Nasoro, tukiachilia mbali hii ya Chama na Okello ambayo imekuwa ni gumzo. Yanga Afrika hivi sasa mmebakiwa na michezo kadhaa kuelekea kutetea taji la ligi, lakini muda huo mkiwa nyuma alama 2 kwa Yanga.
Mwigane, kuna kitu umekosea. Hebu rusha mic hivi. Umesema hivi, goli la Chama limekuwa nini?
Gumzo
Wapi?
nyumbani Tanzania na nje ya mipaka.
Bado ushamaliza wewe, ndio umemaliza.
Mwigane leo na kushusha hadhi ya mpira.
Sio mimi. Wewe ndio umemaliza wewe.
Tuachilie mbali.
Mwigane, katika watu na waamini kwenye mpira ulikuwa wewe, ila leo na kushusha hadhi ya mpira kwa sababu kitu kimoja.
Wewe ndio umemaliza, sio mimi.
Kwa sababu kitu kimoja. Sawa. Goli la Chama lilienda kwa Simba pointi 3. Eh? Alienda kwa Simba pointi 3. Kwa hiyo Simba wanashangilia goli la Chama kwenda kusuluhu na Yanga? Au wanashangilia nini?
Wanashangilia
Ndio mashabiki peke yake duniani wenye akili finyu, baada ya kushangilia pointi 3 wanashangilia goli pekee duniani. Huwezi ukakuta, na kama utakuta duniani kuna shabiki kaacha kushangilia pointi 3 kashangilia goli, basi njoo nakupa hela dhidi ya shabiki wa Simba.
Mwigane. Mwigane, wewe umesema ile goli, limesimuliwa. Sema, anza kusema. Limesimuliwa wapi na wapi? Ngoja ajibu.
Mwigane, kitu unachokishangaa mimi na wewe napokushangaa sehemu moja, mnaniambia CNN. Sasa Mwigane, hebu tukae mimi na wewe kutwa mzima kwenye TV kama CNN wanazungumzia michezo.
Tuachilie mbali hayo. Yanga mnataka kutetea taji la ligi na mnatetea.
Sio tunataka kutetea. Yanga ndio bingwa wa ligi hii. Sio nataka kutetea kwa quality inavyocheza, kwa quality mpaka sasa hivi, kwa namba za mpira mpaka sasa hivi Yanga ndo anastahili kuwa bingwa. Sizungumzi kwa utashi, nazungumza kimpira. Ukija mpaka sasa hivi timu iliyofungwa goli ndogo, goli chache, unaipata Yanga Afrika. Timu iliyoscore goli nyingi unaipata Yanga Afrika. Timu inaongoza kwa pointi, mechi zote zipo sawa, unaipata Yanga Afrika. Na ndio maana nakwambia kila kigezo cha Yanga kuchukua ubingwa wa ligi nayo. Timu ukienda kwa dabo dabo anaoshinda goli nyingi nyingi, 5, 6, 4, 3, unaipata Yanga. She wangu. Kwa hiyo Yanga ina kila quality ya kwenda kuchukua ubingwa. Hizi nazungumza namba. Kama ana namba za Simba mwambiaje?
Pengine bado unaiona nafasi ya kulinda ubingwa kwenye hili gepu la alama 2 iliyosalia.
Gepu na uhakika na asilimia 99. Kwa sababu mwaka jana na kurudisha nyuma kulikuwa na gepu ya pointi 1 walishindwa kuitafuta.
Ona 2
Sushelewa na 2 watashindwa kuitafuta mpaka Baba Jeni bye bye. Nasikitika mechi yao sisi na wao imeisha. Kwa sababu mwaka jana wao mwisho ndo walienda kutukabidhi kombe. Tulifurahi vizuri kabisa. Ila mwaka huu sisi tunaenda kula pilau lisokuwa na kachumbari.
Takwimu zinaonyesha hivi, ili uweze kuchukua ubingwa lazima umfunge mwenzako. Umeelewa?
na wewe haujamfunga Yanga.
Nyinyi wajisaulisha. Yanga kafungwa Zanzibar.
Kombe gani?
Nyinyi mnasaulisha.
Sasa subiri, kombe gani?
Kumfunga Yanga. Yanga safari ndo ana deni na sisi.
Kumfunga nani?
Yaani katika mwaka ambao Simba ameanza kwa yani mtu ambaye sasa hivi ni teja kwa ni Yanga, kwa sababu mwaka huu Yanga ndo kafungwa na Simba. Yanga katoa sare.
Nirudishe Bwigane. Mimi majibu naye.
Ngoja nikwambie, wewe usiangalie kombe. Sisi tukicheza na Yanga hata kama ni ndondo, lakini Yanga Afrika, Yanga kafungwa Zanzibar. Historia imejiandika.
Kwa hiyo ndio tunaiona ubingwa.
Tayari ndio tayari tunakwambia hivi, ukiifunga Yanga
Kwa hiyo Bwigane, mimi nataka nimuulize. Kwa hiyo zile pointi za muungano alomfunga Yanga ndio zinaenda kumpa ubingwa?
sisi hatuangalii hiyo mara sita mfululizo ambayo amesema kuna mechi zingine ilikuwa sio za ligi kuu. Umeelewa? Lakini Yanga alifanyaje? Alitufunga. Ndio maana sisi tumehesabu, tumesemeje? Yanga tumemfunga mwaka huu na katoa sare mara hizi mara mbili. Kwa hiyo mwenye nafasi ya kuchukua ubingwa ni Simba Sports Club. Ya leo Yanga walituambia tumeweka kama status.
Wewe unasema
Wao sasa hivi wataka kama status vile vile kwa sababu kesho tunarudi wenyewe. Na hatushuki tena.
wanakwambia wewe unasema Yanga Simba bingwa au unasema Simba bingwa?
Eh? Sisi tuna uhakika ubingwa uko wapi ujue? Mtu alikuwa na pointi 8 kama wakati unanihoji. Yanga alikuwa anaongoza pointi 8.
Mwaka jana ilibaki moja.
Ngoja, jana wakati unanihoji Yanga alibakisha pointi ngapi? 8. Leo zimebaki ngapi?
Mwaka jana zilibaki ngapi?
Zimebaki 2, sio? Na mechi ngapi zimebaki?
Mwaka jana zilibaki ngapi?
Mechi 6. Ubingwa ndio unaenda upande wa Simba.
Ujue shabiki wa Simba, ndio maana nikakwambiaje, akili zao zimeganda. Akili zimeganda shabiki wa Simba, unaona kumkuta kama mchungaji akili yake imeganda. Yaani kajisahau kama ile kombe la muungano lishakwisha na thamani yake, ukishamaliza umetoka Unguja umekuja bara, basi halina thamani tena. Si ushaelewa? Kwenye ligi ya Tanzania bara Simba hajamfunga Yanga huu mwaka wa 4. Si ushaelewa? CRDB Simba mara mwisho kumfunga Yanga 2021. Si unaelewa? Miaka mitano iliyofanyaje? Iliyopita. Kwa hiyo ukimwona shabiki wa Simba akija kukuambia nimeifunga Yanga, usishangae. Bado shabiki wa Simba wamekutana na Yanga mechi 10 ndani ya dakika 90 hajapata ushindi. Hiyo ndo quality ya Yanga. Ndio maana sisi tunazungumza Yanga inaenda kuchukua ubingwa kwenye ligi kuu NBC mpaka sasa hivi. Sisi namba hizi tunazo sisi, waambie wao wataje hizi namba kama wanazo kwenye ligi NBC mpaka sasa hivi. Yanga ndo timu ilofungwa goli chache. Yanga ndo timu iloscore goli nyingi. Susha, Yanga ndo timu yenye pointi nyingi. Nenda kaangalia top 4 ya kufunga. Kuanzia namba 1, namba 2, namba 3, utakuta wachezaji wa Yanga wapo watano. Hiyo ndio unaenda kuonesha quality ya timu. Quality ya timu haiendi kushangiliwa na mashabiki au na wachambuzi ambao wamepata bahasha wanaongea. Ndio maana nikakwambia kama Allan Okello angeanza ligi pamoja na kina Chama na kina Faisal, sasa tunaongea Allan Okello ana goli 50 au 30. Kwa sababu Allan Okello kaja dirisha dogo. Katika dirisha dogo tuko hesabu, maana tulicheza mechi 15 katika 30. Sawa, na dirisha hii 15. Mpaka leo tumesema bado mechi ngapi? 6. Katika 15 maana Allan Okello kacheza mechi ngapi? 9. Katika mechi 9 Allan Okello alizocheza kafunga goli 9, kapiga assist 7.
Unamwona akiwa MVP.
Sawa. Kama atanyimwa MVP ni utashi. Lakini Allan Okello ni MVP kwa namba. Sawa, angalau Faisal anaongoza. Lakini ukija kuangalia kwa muda aliofika Allan Okello mpaka sasa hivi, kama wanaenda kumnyima MVP, nitashangaa na nitaona ajabu, ligi ya ajabu duniani. Kwa sababu katika wachezaji wote waliosajiliwa dirisha dogo, hakuna mchezaji mwenye namba kubwa kama Allan Okello. Ukimtoa Faisal, sawa, ukimwacha Allan Okello, ligi mzima wachezaji wote hakuna mtu anapata namba za Allan Okello. Sawa, na hapo Faisal kamzidi Allan Okello, maana Faisal ana goli 12, jana kaongeza 1. Ana assist 7. Sawa. Kwa hiyo manake kashiriki katika goli 19. Allan Okello kashiriki katika goli 10 na ngapi? 16. Kwa hiyo ukija kutizama nani, Faisal Salum amemwacha goli 3 nani? Allan Okello, ambaye Faisal Salum kaanza ligi. Si ushanielewa? Kaanza ligi. Huyu mtu anakuja kushindana nao hawa Chama pamoja na Faisal, amekuja dirisha dogo. Kwa hiyo anakosaje kuwa na MVP kama ana namba nzuri ndani ya dirisha dogo? Jana kuna goli limefungwa, nimeona ajabu. Wachambuzi wa Tanzania wanaenda kumlalamikia Metacha Mnata.
Bwana, kwa kumalizia mimi naondoka bwana.
Nataka nikuulize swali dogo. Tulia, ushaongea. Tulia, ushaongea, tulia, dawa ikuingie.
Kwa kumalizia mimi nataka nimalizane naye.
Yale magoli unamlaumu Metacha Mnata, kamlaumu Oliver Kahn kawahi kufungwa goli kama lile na David Beckham, ambaye ulimepanga huku Na wakumbusha wale wachambuzi hao, sababu mimi kama sijatoa elimu hawezi kupata elimu.
La mwisho tu moja.
Wewe shukuru kunikuta mimi bado nipo hai. David Beckham sawa, anapiga faulo Manchester United na Bayern Munich. Kipa golini Oliver Kahn alikuwa anaitwa mikono mia kipindi hicho. Kapanga ukuta wake huku, kakaa huku. Goli likapigwa kule kule alikokaa. Ikawa goli. Kawakumbushe Chelsea sawa na Barcelona. Faulo kama ile anaenda kupiga Leo Messi. Kaweka ukuta huku, yeye kakaa huku na mpira unapigwa huko kwa goli. Kwa hiyo hawa makipa wote waliuza. Na ile faulo kaja kutukumbusha.